Kongamano la Kiafrika kuhusu hali ya anga linaloendelea jijini Nairobi limetajwa kwa utangulizi wa kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga. Wito unaotolewa sasa ni jinsi ya kuleta mabadiliko katika miundo na ufadhili kuhusiana na juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Waliohutubu akiwemo Rais William Ruto waliyakumbusha mataifa kwamba mabadiliko ya hali ya anga ni tishio kwa maisha ya viumbe vyote duniani.
Mkataba wa Kyoto ulianzisha mfumo wa kuleta maendeleo kupitia mbinu zisizochafua mazingira unaozihitaji nchi zilizostawi kukomesha mifumo ya uzalishaji inayotoa gesi ya kaboni na badala yake kutumia kawi safi, na kwa nchi zinazostawi kuanza kuwekeza katika kawi safi na ile inayozalisha tofauti na ulimwengu uliostawi kiviwanda. Hata hivyo, hili ilishindikana kwani nchi zilizostawi zaidi kiviwanda zilichukulia kuwa tishio. Na sasa viongozi wa Kiafrika wanataka hali ibadilike ulimwenguni.
Africa's youthfulness is precisely the attribute that has inspired African leaders to imagine a future where Africa finally steps into the stage as an economic and industrial power, an effective and positive actor on a global arena.
Rais William Ruto aliye pia mwenyekiti wa kamati ya marais wa Kiafrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga, kwenye hotuba yake yenye maudhui fursa ya bara Afrika, fursa ya ulimwengu, ambapo suluhu kwa mabadiliko ya hali ya anga ni ukuaji kupitia mbinu zinazohifadhi mazingira, alisema kwamba bara Afrika linapoteza baina ya asilimia 5 na asilimia 15 ya pato lake jumla kushughulikia visa vya madhara ya mabadiliko ya hali ya anga.
The urgency of this moment is informed by the knowledge that climate change is the greatest challenge, not only to the well-being of humanity, but to every existence of life on Earth.
Rais alisema kuwa utafiti wake wa shahada ya uzamifu kuhusiana na athari za shughuli za kibinadamu kwa mifumuko ya ekolojia hafifu na maeneo chepechepe ulibainisha uhalisia wa shughuli za kibinadamu zilizosababisha mabadiliko ya hali ya anga. Alionya kwamba huenda bara hili lisijinasue kwenye minyororo ya madeni, kwani nchi za bara hili hulipa mara tano zaidi ya viwango vya riba.
Regional conflict with geopolitical ramifications have compounded the disruptive impacts of the COVID-19 pandemic to throw global supply chains into disarray, slowing down economies, raising the cost of living, suppressing economic growth, and straining food systems to a breaking point.
Wengine waliohutubu wakiwemo Rais wa Benki ya Maendeleo barani Afrika Dr. Akinwumi Adesina alishangaa jinsi bara lenye utajiri mkubwa wa rasilimali za kimaumbile na rejelewa kuwa lisilo na uwezo wa kukabiliana na utoaji kaboni.
We must put the youth and women at the core of climate financing. That's why the African Development Bank and the Global Center on Adaptation are announcing here today the launch of a $1 billion facility for Youth Adapt program that will accelerate access to financing for the youth to tackle climate change.